Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita kesho anatarajiwa kufungua tamasha la 28 la utamaduni wa Mzanzibari katika viwanja vya Mao Michenzani, Zanzibar. Akitoa taarifa ya tamasha hilo kwa vyombo vya habari huko ofisini kwake Migombani, waziri huyo anaeleza.
Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunatarajia kufanya tamasha la 28 la utamaduni wa Mzanzibari kwa wiki moja, ambapo tutaanza tarehe 19 hadi tarehe 25 Septemba. Tamasha hili litafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Muda utakuwa ni kuanzia saa 7:30 mchana katika viwanja vya Mao Zedong. Pia tamasha litakuwa hapo kwa muda wa siku tatu kutoka tarehe 19 hadi tarehe 21 Septemba. Pia tarehe 24 hadi 25 tutakuwa maeneo ya visiwa vya Pemba kwa lengo la kulifunga tamasha hilo. Naomba moja kwa moja nieleze sasa utaratibu wa wiki ya tamasha kama ifuatavyo. Siku ya kwanza ya ufunguzi ya tarehe 19 mwezi wa 9, tamasha litafunguliwa rasmi kwa kufanyika matukio makuu matatu ambayo pia naomba kuyaeleza. La kwanza, itafanyika paredi ya wasanii itakayojumuisha wasanii wa fani mbalimbali, wajasiriamali wa bidhaa za kiutamaduni, ngongoti, maonyesho ya mavazi, biharusi wa zamani na wa kisasa, pamoja na Wazanzibari kutoka makabila na maeneo tofauti. Lakini mbili, alasiri itafanyika fete itakayojumuisha vikundi vya ngoma mbalimbali pamoja na nashid. Utaratibu wa paredi, yani carnival route, kutakuwa na ruti 5 ambapo naomba kuzielezea kama ifuatavyo. Ruti namba 1 itaanza Baitul Yamin kupitia Malindi, Bandarini, Forodhani, Jumba la Watoto, PBZ, Kanisa la Minara Miwili, Majestic Cinema kwa kupitia Kikwajuni hadi Mao Zedong. Ruti namba 2 itaanzia kwa Biti Hamrani kupitia Jang'ombe, kwa Chimbeni, kupitia kwa Alinatu Miembeni, kupitia jumba namba 9 Michenzani na kumalizia uwanja wa Mao Zedong. Ruti namba 3 itaanzia skuli ya Migombani kupitia Migos Supermarket kuelekea Kilimani chini kupitia Maisara na kumalizia uwanja wa Mao Zedong. Ruti namba 4 itaanza maeneo ya Pinda Mgongo Saateni kupitia BOT na kupitia kwa Bizredi moja kwa moja hadi Kundemba kupitia jumba namba 3 roundabout ya Michenzani na kumalizia uwanja wa Mao Zedong. Na ruti namba 5 itaanza majumba mapya ya Kwahani, njia ya Bega Moja kupitia Mikunguni Sheli moja kwa moja mpaka kwa Pweza na baadaye kuendelea mpaka mfereji wa Wima kupitia Ng'ambo Station Kijangwani. Watatembea mpaka Kariakoo, maeneo ya Kachorora na kupandisha mpaka Kisonge kufika roundabout ya Michenzani na kuelekea viwanja vya Mao Zedong. Hiyo itakuwa ni kwa upande wa siku ya kwanza. Naomba kuchukua fursa hii kuwashajihisha wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kujitokeza kwa wingi katika mashindano haya au katika sherehe hizi, ikiwa hakuna kiingilio. Lengo ni kuja kuendeleza utamaduni wetu, lakini vile vile kuonesha ni wapi tulikotoka, wapi tulipo sasa na wapi tunapotaka kuelekea. Naomba sana sana kutumia fursa hii kuwashajihisha waandishi wa habari wote mlioko hapa na mliokuwa hamjafika. Naamini mnaweza kushare taarifa hizi, kuzieneza kwa wananchi wote wa Zanzibar, tukajikuta kwa pamoja tunasherehekea sherehe hizi za utamaduni wa Mzanzibari.
Tamasha la utamaduni lilianzishwa rasmi hapa Zanzibar mwaka 1995 likiwa na lengo la kuelimisha wananchi umuhimu wa kutunza, kulinda na kudumisha mila, silka na vitu vya asili vya Kizanzibari. Hivyo ipo haja wananchi kuendeleza dhamira ya serikali katika kuzilinda tunu za Zanzibar, ikiwemo mavazi ya asili ya Mzanzibari, vyakula vya asili pamoja na malezi, ili kulinda vizazi vyetu visipotee kwa kufata mila za kigeni. Mimi ni Amina Omar wa Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.